Na mtazamaji, na vikundi sita vya wanawake kutoka kaunti ya Mombasa vimenufaika kwa ufadhili wa mashine sita za kukuna nazi na mashine mbili za kuchuja mafuta kutoka kwa wahisani. Anavyoarifu mwanahabari wetu Susan Waweru, ni wazi mnazi ni dhahabu pwani.
Sauti ya mtambo imegeuka sauti ya matumaini hapa Mombasa. Mtambo huu ukilenga kuirahisisha kazi ngumu waliokuwa wakifanya akina mama wa vikundi mbalimbali wa kukuna nazi wenyewe kisha wayapike mafuta ya nazi kwa ajili ya kuuza. Ila sasa wanayo furaha isiyo na kifani. Uchumi wao umeimarishwa kwani wamepata mashine za kisasa za kukamua mafuta zikiongeza uzalishaji na ubora wa mafuta yao. Uzinduzi ulifanyika wakati mpango wa ufadhili unaendelea kuimarisha uchumi mdogo wa wanawake. Lengo:
Unlocking opportunities, we are creating businesses, building self-reliance, and planting the seeds of prosperity for generations to come. This support fits squarely with the ongoing efforts that I, together with the National Government Affirmative Action Fund team, have committed to ensure that women in Mombasa County and youth and marginalized community have meaningful, sustainable opportunities for empowerment.
Jumla ya vikundi sita vya wanawake kutoka kaunti ya Mombasa vimenufaika na mashine za kukamua mafuta ya nazi na mashine mbili za kuchuja, ikiwa ni kupitia shirika la Ushiriki Wema chini ya wakfu wa Bi Tessy Mudavadi, mkewe mkuu wa waziri Musalia Mudavadi.
The shift from manual to mechanized processes means that the group members will not only produce more, but will also earn more money for their enterprises. Si ndio hivyo? This initiative aligns with both national and county level efforts to economically empower the women.
Waliohudhuria pia walilipongeza shirika la ushirikiano na uratibu la Uturuki TIKA kuwawezesha wanawake na vijana kujiimarisha kiuchumi. Bi Tessy aliwahimiza wanawake na vijana kuchukua mikopo kupitia hazina ya vijana na vilevile ya wanawake ili kuboresha maisha yao. Susan Waweru, NTV.